Mapenzi ni nini? Hili ni swali ambalo wanafalsafa, washairi na hata wanasayansi wameshindwa kulitolea jibu moja la mkato. Lakini mimi ninasema mapenzi ni amani. Ni ile hali ya kuhisi upo nyumbani hata kama haupo ndani ya kuta nne, ili mradi tu uko karibu na yule mtu ambaye moyo wako umemchagua. Mungu hakuumba mapenzi kwa bahati mbaya, aliyaumba kama kiungo muhimu cha maisha. Bila upendo, dunia ingekuwa jangwa kavu lisilo na chemchemi. Hata wanyama porini wana namna yao ya kulindana na kupendana, sembuse sisi tuliopewa utashi. Kupata mtu sahihi ni kama kupata lulu katikati ya mchanga mwingi. Ni zawadi ambayo si kila mtu anaipata kwa urahisi. Mpenzi wangu, nataka utulie na usikilize mapigo ya moyo wangu, maana kila pigo linataja jina lako. Tangu nilipokupata, nimegundua kuwa maisha siyo tu idadi ya miaka tunayoishi, bali ni idadi ya nyakati tunazopumua kwa furaha tukiwa na wale tunaowapenda. Wewe ni zaidi ya mpenzi kwangu. Wewe ni kimbilio langu. Katika ulimwengu huu wenye kelele na mahangaiko mengi, sauti yako ndiyo muziki pekee unaonituliza. Macho yako ni kama nyota zinazoniongoza gizani, na tabasamu lako ni kama jua la asubuhi linalofuta baridi ya upweke ndani ya nafsi yangu. Na kuahidi kuwa mlinzi wa furaha yako. Nitakuwa bega la wewe kuegemea wakati umechoka, na nitakuwa shabiki wako namba moja wakati unazifikia ndoto zako. Mapenzi yetu si kama mvua inayonyesha na kukata, bali ni kama bahari yenye kina kirefu, yenye nguvu na isiyo na mwisho. Kila siku nakuwaza na kila sekunde natamani nikuone. Nataka tuzeeke pamoja, tukishikana mikono, tukisimulia vizazi vyetu kuwa upendo wa kweli bado upo na sisi ndio ushahidi hai wa hilo. Nakupenda leo, kesho na milele yote. Mke wangu mpendwa na kipenzi cha moyo wangu, nimekuoa ili uwe mshirika wa karibu, rafiki wa kweli na nusu ya maisha yangu katika safari hii ya duniani. Upendo wangu kwako haujajengwa juu ya msingi wa tamaa za mpito za mwili, bali umekita mizizi kwenye thamani ya utu wako na uzuri wa roho yako. Nimekuweka uwe malkia wa nyumba yetu, vazi linalonistiri na heshima inayoning'arisha mbele ya marafiki, jamaa na ulimwengu mzima. Wewe ndiye taji langu la fahari na kimbilio langu la amani. Ahadi yangu kwako ni kukulinda, kukuheshimu na kukuenzi kila siku ya maisha yangu. Nakupenda kupita kiasi, habibi wangu.